Miundombinu yetu tulionayo ya umeme mingi ni ya muda mrefu, imechoka, imejengwa wakati ule mahitaji yalikuwa bado kidogo sana, imekuwepo kwa miaka mingi, na ndio maana mtaona sasa tunafanya matengenezo makubwa ya mara kwa mara, kwa sababu kwa kweli tusipofanya matengenezo sasa hivi hatutapata nafasi ya kufanya hivyo baadaye, kwa sababu mahitaji yanaongezeka kila wakati. Mtaona njia za kusafirishia umeme tunaondoa zilizokuwa za zamani, tunaweka zilizokuwa mpya, tunabadilisha transformer ndogo, tunaweka transformer kubwa, na mahali pengine vituo vya kupoza umeme ambavyo vimekuwepo kwa muda mrefu tunavipanua ili viweze kuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kupokea na kusambaza umeme kwenda kwa watumiaji. Haya yote yanafanyika kwa sababu serikali imefanya kazi kubwa sana ya kwanza kusambaza umeme kupeleka vijijini, na ndio maana utaona sasa katika vijiji vyote 12,318 nchini, vijiji karibu 100% vyote sasa vimefikiwa na umeme, na tumeanza kutoka kwenye vijiji tunakwenda kwenye vitongoji. Tuna vitongoji 64,000 hivi na karibu vitongoji 34,000 tunaelekea sasa vimekwisha kupata umeme. Tumehama pia kwenye matumizi ya umeme kwenye miradi mikubwa mikubwa. Mnaona SGR ambayo haikuwepo inatumia umeme, migodi mikubwa ambayo haikuwa na umeme kama GGM na mingine tumeunganisha sasa na gridi ya taifa ina umeme. Kwa hiyo mtaona mahitaji yanaongezeka kila siku kutokana na kuongezeka kwa shughuli za kiuchumi. Tutapita kwenye changamoto za hapa na pale, tutazima hapa ili turekebishe miundombinu ili iweze kuwa imara zaidi, lakini naweza kusema tu kwa ujumla kuwa serikali imepiga hatua kubwa kuwapatia umeme wananchi, na nataka niwahakikishie kuwa kazi hiyo haitakuwa ya nguvu ya soda, itakuwa endelevu. Tuhakikishie kuwa kila mwananchi anastahili kutumia umeme, na umeme sio nishati ya anasa, ni nishati ya lazima kwenye maisha ya watu.